Mtumishi wa Mungu, kudumaa ni hatari. Kudumaa hakufai. Hata Mungu hapendi kudumaa, hapendi roho ya kudumaa, roho ya kudumaa. Hapa nimeandika roho ya kudumaa ni shambulizi la shetani juu ya maisha yetu. Roho ya kudumaa, roho ya kudumaa ni shambulizi la adui au shambulizi la shetani juu ya maisha yetu. Ni shambulizi kamili la adui juu ya maisha yetu. Maana kila mtu anapokuwa anazaa mtoto anategemea mtoto kukua. Kila mtu anapokuwa amefuga mnyama, amezaa ng'ombe wake, anategemea yule ng'ombe akue. Lakini kupo kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Kupo kudumaa. Kuna vingine vinadumaa kwa kukosa chakula. Watoto wanadumaa kwa kukosa lishe. Mifugo inadumaa kwa kukosa vitamin. Hata kwa mambo ya roho tunadumaa kwa kukosa mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Au tunadumaa kwa kushambuliwa na adui. Jina la Bwana libarikiwe. Kudumaa vae. Kuna aina nyingi za kudumaa au kukata tamaa. Amesema mtumishi wa Mungu pale, yani ametembea kwenye somo langu. Amesema nimepita kwenye neema iliyozidi. Yaani unapopita kwenye, yani amepita kwenye neema iliyozidi. Nimesema huku kudumaa kuna mashambulizi ambayo yanajitokeza, lakini uko pamoja na Yesu. Kuna shambulizi ambayo yanajitokeza, uko pamoja na Mungu. Kuonyesha kwamba hili shambulizi linaloshambuliwa niko pamoja na Mungu, ni kwamba hutadumaa bali utaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuonyesha kwamba hii changamoto ninayopitia, haya magumu ninayopitia, hii shida ninayopitia, haya mambo ninayopitia, ninapita pamoja na Bwana. Ni pale utakapoonyesha kuto kurudi nyuma, bali unasonga mbele. Bali unasonga mbele. Changamoto au jaribu. Tunapomsoma Ayubu kwamba alipita kwenye jaribu, alipita kwenye changamoto kubwa, lakini kuonyesha kwamba lile jaribu lilikusudiwa, liliachiliwa na Mungu pita kwenye lile jaribu, Ayubu hakuweza kumwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo ambayo yanaweza kaachiliwa kwa kusudi kamili ili kuipima imani yako, kupima kipimo, yani ni kipimo cha imani yako. Limeachiliwa makusudi ili kupima, yani ni kipimo cha imani yako. Imani yako iko kipimo gani? Imani yako iko kiasi gani? Kumjua Mungu kwako kuko kiwango gani? Unamjuaje huyu Mungu wako? Unamwelewaje Mungu wako? Yuko kwenye kipimo, yani ni kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtumishi wa Bwana amesema pamoja na neema iliyozidi imetuwezesha, hajakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anazidi kujikongoja kwa sababu amepita kwenye neema. Na ingekuwa ni shambulizi la kummaliza leo tusingemuona kanisani. Ingekuwa neema ya Mungu haipo juu yake leo tusingemuona Moria. Ingekuwa neema ya Kristo haipo juu yake, angesema basi Mungu hayupo, angeelekea kwa waganga wa kienyeji. Kwa hali aliyopitia, kwa mambo aliyopitia, yaani kuna mambo watu tunapitia, yani ambayo inaweza kukutoa kwa Mungu, lakini kwa sababu yani hiyo yani ni kipimo cha imani yako, kukupima wewe. Ndio maana tunaendelea kusimama na kumngoja Bwana anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninamtegemea Bwana peke yake, tunamwangalia Mungu peke yake. Lakini lipo shambulizi la shetani. Hapa inasema, lakini kama ni shetani anahusika kwenye kukushambulia, huwezi piga hatua zaidi ya kudumaa. Huwezi piga hatua zaidi ya kudumaa. Utanielewa? Huwezi kupiga hatua zaidi ya kudumaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mashambulizi mengine au kuna kushambuliwa kwingine unakuta nimesababisha mimi mwenyewe. Nimesababisha mimi mwenyewe kwa namna gani?
Uvivu wangu wa kuomba, uvivu wangu wa kumtafuta Mungu, shetani akapata nafasi akaingia akanishambulia. Nilipojisahau nikatumia akili zangu mwenyewe, nilipojisahau nikatumia fahamu zangu mwenyewe, nilipomwacha Mungu na kwamba Mungu hawezi hata nipiganie mwenyewe, shetani akapata nafasi akakaa. Na hata anza kushambulia kwa muda huo. Shetani naye ana kazi ya kumfurahisha mtu. Shetani ana ile hamu, yani ana ile tabia ya kutangulia kumfurahisha mtu kwanza. Anamvutia mtu kwanza. Anamvutia ili aingie kisawasawa, akae kisawasawa. Shetani hajawahi kumfurahisha mtu milele hata siku moja. Shetani hana furaha ya kudumu hata siku moja. Haipo. Bali anakufurahisha kwa muda mfupi, alafu anakuumiza. Anakutamanisha kwa muda mfupi, alafu anakuaibisha. Alafu anakuaibisha. Atakupa, atakupa, atakupa. Ni kwa muda atakufurahisha. Sunday school tumejifunza hapa, anasema inaweza ikawa unafanya kitu unasema mbona hata bila kuomba ninafanikiwa, bila kujua kwamba nimeingiliwa. Mbona hata nisipoomba ninauza biashara yangu inakwenda. Mbona hata nisipomtafuta Mungu maisha yangu yanakwenda. Mbona hata nisipomwomba Mungu biashara zangu zinashamiri, zinaenda. Unajidanganya mpendwa. Yesu ni kila kitu katika maisha. Yesu ni kila kitu katika maisha. Hutajipambania mwenyewe, hutaweza. Shetani anafanya mambo kwa kitambo tu. Kumbuka kwamba Yesu ndiye kila kitu. Yesu ndiye kila kitu. Shetani atakufurahisha, lakini hawezi kukuonyesha kilichopo mbele atakachokutendea. Hawezi kukuonyesha kwamba pale hapa nakufurahisha, lakini mtego wake uko pale. Huku nakuvutia, lakini anguko lako liko pale. Yeye analijua, lakini hawezi kukuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu alivyo mwema, anakuambia mwanangu, hapa usipite hapa, maana pale kuna hatari. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanangu, usiende njia hiyo, maana pale kuna hatari. Anakutahadharisha. Mungu wetu alivyo mwema na mwaminifu, hatufichi chochote. Ndio maana mahali pengine akasema hataweza kutuficha siri zake sisi watumishi wa Mungu. Sema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yaani atakuonyesha yale mambo makubwa na magumu yale ambayo ilikuwa sio rahisi kuyaona, sio rahisi kuyajua, lakini kwa sababu uko pamoja naye atakuonyesha na kukujulisha ili uelewe, ujue namna ya kwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anakataa kudumaa. Mungu wetu hapendi tudumae. Mungu wetu hataki tu, yani hataki tudumae, hataki tuwe na yani na kwashakoo. Hata wazazi tunazaa watoto, mimi nilikuwa napenda vitoto vyangu yani vivyo vinakuwa vinene vinene. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alinipa vitoto vyangu vilikuwa vinene vinene, yani vinene vinene, vyenye afya afya. Unajisikia vizuri mtoto kizaa, alafu mtoto kinakuwa na afya. Hata ukienda kliniki kupima, yani mizani ile inakubali, inasema yes, hapa ninajua kulea mtoto. Hapa mtoto anakula vizuri. Sio mtoto anaenda anasema kachanganya sijui nini, kachanganya nini, mtoto amekosa kwa, yani inaleta huzuni kwa mzazi, inaleta huzuni. Kwa Yesu ni zaidi anahuzunika. Anapoona watoto wake tumekosa, yani tumekosa vitamin, tunakwasha koo. Yesu anahuzunika. Anahuzunika, anasema chakula kipo, nimewapa chakula kipo cha kukupa afya na vitamini kae mwilini ili uwe na nguvu, uwe na afya njema, unawili, lakini umekikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu anaacha, anatembea nacho, hakiuzwi, kinapewa bure. Chakula cha Mungu anagawa bure ili tule bure, hakiuzwi kwa gharama yoyote, ila tumekikataa. Tumekikataa. Tumekipuuza. Alafu tunakwenda tunavyotaka wenyewe. Kisoma Biblia vizuri, mahali pengine anasema kwa sababu walinikataa, kwa sababu walinikataa niliwaacha. Na ukimkataa Yesu anakuacha, sio kama anakuwa hajui kama umepotea, anakuacha. Anakuacha, anasema aliwaacha waende wanavyotaka. Yaani aliwaacha waende wapotee, na alijua kwamba anakokwenda sio, wafuate njia zao zisizo. Walipomwacha, ulipoacha kusoma neno, ulipoacha kuabudu Mungu, ulipoacha, naye Mungu alikuacha. Sema.
Mungu hajawahi mwacha mtu, ila wewe ndio unamwacha Mungu. Naye anakaa kimya. Akiona Daudi umemwacha Mungu, naye ana shida gani na wewe? Yaani wewe ukimwacha, yeye anatulia pale pale. Maana wewe ulikuwa kwake. Na wewe ndiye uliyemuita. Alipogonga mlango ukamkaribisha. Ukasema njoo ukae kwangu. Ukisema ondoka, anatoka, anakaa. Anakuacha sasa uende mwenyewe. Maana alipokuwa kwako kuna mambo alikusaidia. Kuna mambo alikuwezesha. Ukaona yale mambo yani kama hayana maana ila ya kwako ni mazuri. Akasema aliwaacha wafuate njia zao zisizofaa. Kumbe ipo sababu ya kumtafuta Mungu kwa nguvu, watumishi wa Bwana. Ipo sababu ya kumtafuta Mungu sana kwa nguvu zetu zote. Sana kwa nguvu zetu zote. Ndio maana tunasema hivi hatuchezi. Ni siku 14. Na maombi yetu tutahitimisha Jumapili, itakuwa ni siku ya tofauti. Tutahitimisha Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Tutahitimisha maombi yetu Jumapili siku 21. Tunaendelea kumuona Mungu. Tunaendelea kumuona Mungu. Na maombi haya yatafanya jambo kubwa. Yatafanya jambo kubwa. Haya maombi yatafanya jambo kubwa, yana sababu, yana kusudi. Sema Mungu wetu amesema tuikatae roho ya kudumaa. Tuikatae roho ya kudumaa. Tuipige kabisa roho ya kudumaa. Tuikimbie roho ya kudumaa. Tuikimbie, tuiogope kama ukoma roho ya kudumaa. Yaani usikubali kudumaa, usikubali kudumaa. Usikubali kudumaa. Hata kama yapo mambo yanayokusababisha, usiyakubali hayo. Angalia Yesu tu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Kumbukumbu 2, Kumbukumbu la Torati 2 sura ya 2 mstari wa 2 na 3. Fanya haraka. Sema hapo ulipo, tumefanya kazi zetu ya kutosha. Tumefanya mambo yetu inatosha. Tumetegemea akili zetu inatosha. Tumepiga makitaimu inatosha, inatosha. Inatosha, makitaimu inatosha. Yaani leo tunaenda hapa, unarudi tena pale pale, unaenda tena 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 umerudi. Yaani utavuka lini? Tutapita lini? Tutavuka lini? Tutahama lini? Mungu anataka tutoke hapo tulipo, tubadilike watumishi wa Bwana. Tubadilike hapo tulipo, tutoke. Inatosha. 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 Kama ulikuwa ni mvivu wa kuomba, inatosha, anza kuwa mwombaji sasa. Kama ulikuwa sio msomaji neno, inatosha, anza kusoma neno la Mungu sasa. Maana unaposoma neno la Mungu unaongea na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na Mungu mwenyewe. Jibidisha kusoma neno la Mungu. Kuna vitu unaviweka ndani, kuna vitu unapata, kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu vinakuwa ndani yako. Acha uvivu, mtumishi wa Bwana. Tupilia mbali, tulisema uvivu tumewacha 2024. Mtashangaa mtumishi wa Bwana umeendelea na mambo yale yale ya mwaka jana. Mzee kanisa Mwaitereke ile umesema kwamba mimi leo inaniuma. Yaani shetani naye amewakamata kabisa watu. Wengine walianza vizuri maombi pa. Tena wakaenda maombi haya anaanza kuhesabu eti wiki. Yaani ishe wiki. Siri. Tena ije wiki ijayo. Siri tena. Tena tena ikaja na wiki nyingine tena siri. Hapana mchungaji. Ila atakapotangaza siku 3 masaa 12 hayo nitakuwepo. Umejichelewesha. Yaani umejipunja mwenyewe. Yaani umejipunja mwenyewe. Sisi hatukuhukumu wala. Sisi hatuhukumu mtu. Sisi hatuhukumu mtu, ila tunakwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tumesema, tumemwambia Mungu tunapaa juu kama tai. Amesema wangojeao Bwana watapaa juu kama tai. Paa juu kama tai. Sema watatembea watajikwaa. Vijana watatembea watajikwaa. Maana huko nyuma watangulia kusema kwamba vijana walianguka, si nini walizimia. Yaani kuzimia zimia, anasema bali wangojeao Bwana tapaa kama tai. Tunamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unayemngojea Bwana, sema tutapaa kama tai, na tunapaa kama tai. Maombi yetu yanapaa, maisha yetu yanapaa, uchumi wetu unapaa, watoto wetu wanapaa, elimu zetu zinapaa, yaani uzao wa matumbo yetu unapaa juu juu sana. Soma mtumishi wa Mungu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Bwana akanena, akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu
Ndio. Akamwambia, Mlivyozunguka mlima huu yatosha.
yatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Geukeni upande wa kaskazini, yatosha. Sema mlivyo uzunguka mlima huu yatosha. Mlivyo uzunguka mlima huu yatosha. Geukeni sasa upande wa kaskazini. Mmezunguka mlima huu yatosha. Mmetumia nguvu nyingi, mmetumia akili nyingi, inatosha. Inatosha. Mmefanya kwa bidii sana lakini hamkufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mmefanya kwa bidii hamkufanikiwa, inatosha. Geukeni sasa watumishi wa Bwana, inatosha. Nilivyozunguka mlima huu inatosha. Fanya mambo yako bila Yesu. Fanya mambo yako bila Mungu. Unajibidisha mwenyewe kwa nguvu zako, kwa akili zako, haujawahi kufanikiwa, ni pale pale. Umeacha ibada ili ujikwamue, lakini bado uko pale pale. Umeacha maombi ili yaani uvuke, uko pale pale. Ukasema mimi Bwana niko kutafuta, lakini maisha yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha mtumishi wa Bwana. Maisha tuliyoishi 2024 inatosha. Maisha ya kinyonge inatosha. Maisha ya kuombaomba inatosha. Maisha ya kukopa inatosha. Inatosha watumishi wa Bwana. Inatosha. Yaani ninaposema inatosha mimi, yani unaposema inatosha, wewe unajikagua ndani ya moyo wako. Unasema teso hili yatosha. Yaani maumivu haya inatosha. Yaani mateso haya inatosha. Yaani kataa kabisa kwamba inatosha. Sitaendelea kwenda nayo, sitakwenda nayo. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Inatosha, sitakwenda nayo. Na leo tutakuwa na maombi hapa. Leo tunataka tuombe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe sana. Mungu atutoe Bwana. Tunataka tukatae hii roho ya ukata tamaa, hii roho ya kudumaa, hii roho ya kudumaa haifai. Roho ya kudumaa haifai, haifai. Inaumiza watumishi wa Bwana. Yaani inaumiza sana tu. Sana tu. Inaumiza. Mungu anataka usikate tamaa. Na kukata tamaa ndiko kunakosababisha kudumaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kule kukata tamaa unakuta yani umefanya jambo, yani hujamaliza hili. Unasema sasa nipumue. Ili limeisha. Linaibuka lingine. Hey, unamaliza hili kwamba sasa nimemaliza hili, acha nitulie sasa. Linainuka lingine. Hey, jamani, mwisho wa siku unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nakata tamaa. Mwisho wa siku sasa utaanza kula kawaida, yaani unaanza kujiachia kile kitu hutaki, yani upo upo tu, maana yani umeshakata tamaa. Ukikata tamaa, yani unapokata tamaa, na yeye shetani ndipo anapoingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani panapokata tamaa, yeye ndio anapokaa sasa. Anatulia sasa. Anasema hapa sasa ndio nimeshafika. Na ukikata tamaa, shetani akipata nafasi akikaa, yaani wewe utadumaa. Wenzio watakuwa naenda unaona kama sijui. Yaani unafanya hiki wewe hata hakikugusi. Unafanya hiki yani mambo yako yani hayawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitaka kujua kwamba kwenye changamoto iliyo pamoja na Mungu, kama unapita kwenye changamoto iliyo pamoja na Mungu, huwezi ukachoka, huwezi ukakata tamaa, huwezi ukaacha njiani. Hakuna changamoto mbaya waliokutana nayo wana wa Israeli. Hey, ile ilikuwa ni changamoto mbaya. Ile ilikuwa ni tatizo. Musa amewatoa wana wa Israeli, amewafikisha pale kwenye ile bahari ya Shamu. Alipofika pale wakaona sasa hili sasa, yani sasa ndio tumekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ndio tumekwisha, tumetembea kote huko jangwani. Mateso ya namna gani? Wakanungunika wengine, wengine wakafa njiani, wakanungunika, kwa nini Musa umefanya hivi? Kwa nini Musa umetuleta hapa? Kufika kwenye bahari ya Shamu ndio kabisa sasa. Wakamwambia Musa, umeona utulie hapa, umeona tufie hapa. Lakini angalia Mungu anavyomwambia Musa. Angalia Mungu anavyomwambia Musa. Anamtumainisha Musa kwamba waambie hawa watu kwamba mimi niko pamoja na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi niko pamoja nanyi. Pamoja na changamoto hii niko katikati. Kwa sababu nipo katikati mtapita, lakini na mimi mwenyewe nitakuwepo kuwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Naomba usome mtumishi wa Mungu Kutoka 14:15. Kutoka 14:15. 14:15 pale Bwana anawaambia Musa. Pale anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Mbona mnanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waangalie mbele. Wasiangalie ile bahari ya Shamu. Wasiangalie yale maji. Wasiangalie ile bahari, wasitazame. Walikuwa wanaitazama maana waliona maadui nao wamekaribia. Wako pale mbele. Bahari iko mbele yao, nyuma yao ni maadui. Walianza kunungunika na kukata tamaa kwamba hapa tumekwisha, hapa tumekufa. Lakini Mungu anasema, mbona mnanililia mimi? Musa, waambie wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Waendelee mbele. Waendelee mbele. Waendelee mbele. Pendo mtumishi wa Mungu wa Mlima Moria, usije ukakata tamaa kwa kitu chochote kile. Angalia mbele, mtumishi wa Bwana. Tunaposema kwamba weka tumaini lako kwa Bwana, Bwana yuko kazini, Bwana yupo kushughulika. Bwana sio sinzia ambaye halali, yupo kushughulika kwa ajili ya maisha yako. Yupo kushughulika kwa ajili ya maisha yangu. Yupo kushughulika mwaka 2025 kunitoa mahali nilipo kunipeleka mahali pengine, kunivusha mahali nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kudumaa. Kudumaa ni kuzungukia kitu kile kile lakini huendi popote. Kudumaa ni kuzungukia kitu kile kile lakini huendi popote. Ni unazungukia kitu kile kile lakini huendi popote. Huendi popote. Mwaka jana uliomba ombi lile lile. Mwaka huu unaomba ombi lile lile. Yaani una pale pale lakini huendi popote. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunageuza maombi sasa. Maana tumezunguka sasa, inatosha. Tumezunguka inatosha. Tumeuzunguka mlima inatosha. Tunataka kugeuka sasa, kuangalia sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kugeuka kufanya mambo makubwa. Kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu tunaoishi tuna hatari hii moja. Kwa nini nimesema kudumaa? Yaani unaweza ukajiona kama umedumaa. Unaweza ukajiona kama mimi nimedumaa. Unapokuwa unayakumbuka mazuri ya jana uliyoyafanya. Umeona? Mazuri ya jana uliyoyafanya. Yaani unaanza kuyakumbuka mazuri ya jana uliyoyafanya. Unasema juzi, ila jana. Yaani hapo ndio kudumaa kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanasema hivi, Mungu anasema hivi, ni utaini anatuongeza utukufu hadi utukufu. Sasa kama wewe unakumbuka ya jana, maana umedumaa, hauendi mbele bali unapiga matime mahali pamoja. Tumebaki tunasimulia kwamba ila kuna kipindi umeona kudumaa kwetu. Ndio maana tunaomba rehema sana kwa Mungu. Ndio maana tunatubu sana kwa Mungu kwamba Mungu naomba utuhurumie. Tumepoteza nguvu. Tumepoteza nguvu, imepotea. Ndio maana tunalia mbele za Mungu, tumepoteza nguvu, kuna kitu tumekiacha, tumekipoteza. Shetani akapata nafasi akatudumaza. Tukanapiga matime, hatuendi mbele, tunapiga matime. Tumebaki tunasimulia ila mwaka juzi tulikuwa sio sisi. Mwaka juzi tulikuwa waombaji. Mwaka si gani tulikuwa tunafunga na kuomba. Yaani wewe umedumaa. Yaani mimi nimedumaa. Bwana Yesu asifiwe. Isaac, kiona mama unaanza kukumbuka eti mwaka juzi nilikuwa muombaji. Afu leo juzi, mwaka juzi nilikuwa muombaji. Leo maombi yako wapi? Leo ndio unafurumia kabisa. Huko ndio kukua. Ulikuwa unaomba saa nusu saa, leo unaweza kuomba hata masaa 5 bila kuchoka. Ulikuwa huwezi kufunga masaa 24, leo unafunga siku 5 kavu.
Yaani wenzangu wanaomba masaa 3, leo unaweza kuomba masaa 7 bila kuchoka. Ulikuwa unashangaa watu wanaofunga siku 3 kavu, leo unaweza kufunga siku 7 kavu. Huko ndio kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sio ulikuwa unasema nilikuwa nafunga siku 7, leo nafunga siku moja nayo nachoka. Wewe umedumaa. Nilikuwa na uwezo wa kuomba masaa 5 bila kuchoka, leo nikiomba nusu saa niko hoi. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea, mtumishi wa Bwana? Sema usiseme ya jana. Hata Mungu anasema anaangalia mwisho wala haangalii mwanzo. Mungu wetu mwenyewe anaangalia mwisho umemaliziaje, wala haangalii umeanzaje. Ni heri wewe uliyeanza vizuri ukamaliza vizuri. Anza vizuri, anasema anza na Bwana, maliza na Bwana. Ni utukufu kwa Mungu. Lakini sio uanze na Bwana umalize vibaya. Ni hatari. Ni hatari. Tulikuwa hapo kwenye maombi tulifundishana sana vizuri sana. Tulielezana sana vizuri. Hapa Mungu anamwambia Musa, uwaambie wana wa Israeli waangalie, waendelee mbele, wasiangalie bahari. Bahari ni nini? Bahari ni kitu gani? Bahari ni kitu gani? Wewe unaona mlima mzito, lakini Yesu aliyeko ndani yako anaona ni tambarare. Wewe unaona hapa siwezi kupita, lakini Yesu ndani yako anaona njia unaweza kupita. Anatamani umwambie tu ninaweza kupita, ili aungane imani yako, ninaweza kupita hapa, ninapita hata katika hili nitapita, hata katika hili nitapita, hata katika hili nitapita. Unapopita kwenye jaribu, yani tumia yale mambo ya jana yawe daraja ya kuvuka kuendea jambo la pili lililo zuri zaidi. Sasa jana nilifanya hivi, leo ninafanya hivi. Jana nilipopita hapa, jana nilikuwa hapa kwenye maumivu, jana nilikuwa hapa kwenye mateso, jana nilikuwa hapa, lakini Bwana alinivusha, maana leo uko hapa. Unapokutana na jambo gumu hapa, linakukumbusha lile la jana, kwamba yule aliyenivusha jana hata leo atanivusha, aliyenishindia jana hata leo atanishindia. Ukipita hapo, ukienda tena, anasema aliyenivusha jana na leo atanivusha. Unaenda tena, aliyenipigania jana hata leo atanipigania. Hapo unakuwa mtumishi wa Bwana, unaongezeka. Kumbuke Bwana kwa yale aliyokufanyia nyuma, iwe ushuhuda kwa unaoendelea nayo mbele. Uone kama Mungu hajawahi shindwa chochote, ikupe nguvu ya kwamba Mungu hashindwi chochote, kwamba kuna siku nimewahi kuwa yaani karibu na shimo kabisa, lakini Bwana alinitoa pale. Kuna mambo yanakatisha tamaa, yani kabisa kwenye mwisho kabisa, yani kana kwamba amebakia hivi kwamba sasa basi, nimepigana inatosha, nimepambana inatosha, mambo yangu tayari yameharibika. Unaposema sasa inatosha, acha tu nimwachie Bwana, mwachie Bwana. Sasa inatosha, nakata tamaa. Mungu anasema mwanangu, niko hapa, siwezi kukuacha ukatumbukia. Nimesema ni Mungu niliye karibu na wewe sana, anakusaidia na kukuvusha. Ukimwamini Mungu, ukiomba kwa bidii, sema maombi. Yaani anasema, yani maombi yanataka, yani maombi yanapasa wenye haki. Lakini huyu mwenye haki naye anayetakiwa kuomba, anasema aombe kwa bidii. Kwa bidii. Sisi tunampapasa. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 4:18. Mungu anatamani uone, yani leo yuko bora, kesho bora, kesho bora, kesho bora. Yani kila kitu kibadilike, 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 kibadilike. Kibadilike. Mambo yanabadilika. Mambo yanabadilika, yanabadilika.
Tasoma
Ndio.
Mithali 4:18 inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu.
Ndio inasema. Ndio. Njia yenye haki ni kama nuru ing'aayo, iking'aa hata mchana. Yaani njia mwenye haki yaani ni kama taa. Yaani njia mwenye haki. Maana wewe ukiwa mwenye haki, mimi nikiwa mwenye haki, maana ile inamulika, ile ni nuru inamulika, kila kitu kinamulika. Maana yake siwezi kudumaa, siwezi kukaa hapa kwa sababu ni taa ile inanimulikia, Yesu asifiwe. Kila unachokifanya mtangulize Mungu ili iwe njia yako iliyo na taa nzuri ambayo huko mbele huwezi ukajikwaa, maana ni taa. Kwa mtumishi wa Mungu hata leo 10 anatakiwa tuwe taa. Yaani nasema mimi niwe taa, yaani maisha yangu yawe taa. Yaani napofanya kazi zangu zimulike mbele, nione mbele kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio hapo tunashindwa, watumishi wa Bwana. Ndio maana tunamhitaji Mungu atusaidie. Tunamhitaji Mungu atuwezeshe. Tunamhitaji Mungu atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu iliyozidi, watumishi wa Bwana, ili tutoke kwenye udumavu, tutoke kwenye kudumaa, tutoke kwenye kudumaa. Tuwe watu tunaotembea, watu tunaokua, watu tunaoongezeka, watu tunaoongezeka. Leo unaongezeka utukufu hadi utukufu, yaani unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Mungu anakataa kudumaa, anataka tuwe tunakuwa. Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimba ule wimbo wakiwa wadogo, tunasema tukue, tukue, tukue na kuongezeka imani, tukue na kuongezeka imani. Yaani Mungu tukue na kuongezeka imani. Kadiri inavyokuwa na imani inaongezeka. Imani inapoongezeka, utukufu unaongezeka. Yaani tukue na kuongezeka imani. Na kila kama tungekuwa tunalikuwa na kuongezeka imani, tusingelikuwa hivi tulivyo. Tungekuwa tunakuwa, yaani tunakuwa na kuongezeka imani. Kila mtu anakuwa na imani ya kutisha. Alafu unakuwa, alafu yaani unamjua Mungu kisawasawa, unafanya ndio Mungu. Maana ukimjua Mungu sawasawa, hutafanya kinyume na Mungu. Ukimjua Mungu sawasawa. Leo hii tunampapasa Mungu. Wengine ndio kabisa tunamuonea kwa mbali. Ila vinywa vyetu vinamkiri sana Yesu. Tunamkiri kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali na iko mbali mno. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu anatuwazia mema. Mungu wetu anatuwazia mema na anataka tubadilike. Amesema tusiyakumbuke mambo ya zamani. Tusiyakumbuke mambo ya zamani. Maana Bwana sema anatenda jambo jipya. Kama Bwana anataka kutenda jambo jipya Moria, usiyakumbuke ya jana uliyoyafanya jana. Kama ulitoa jana, ona kama hukutoa chochote. Kama ulitumika jana, uone kama hukutumika. Kama uliimba jana, uone kama hujaimba chochote. Kama uliomba jana, ona kama hujaomba. Yaani hata maombi ya siku 21 yakiisha, ona kama sijaomba chochote. Yaani uone kama sijaomba. Yaani usiyakumbuke ya jana. Mungu anataka kufanya jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kufanya jambo jipya Moria. Tunamwomba Mungu leo kwamba Mungu afanye jambo jipya. Mungu afanye jambo jipya maishani mwako, afanye jambo jipya katika kitu chochote ambacho, yani kitu chochote ambacho kilikuwa kinasumbua, kinasumbua, kinajirudia. Tunaomba miaka nenda rudi, tunaomba hicho hicho, tunaombea kile kile, tunaombea kile kile. Leo tunataka Mungu abadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Ageuke, Mungu ageuze. Yaani ageuze. Ninamwamini Mungu sana, watumishi wa Bwana. Na ninasema mwaka huu, yani nasema mwaka huu lazima tumshuhudie Bwana akitenda mambo makubwa. Nataka kanisa hili, watumishi wa Bwana, yani yale magonjwa yasiyopona yapone. Wale wasiozaa mwaka huu wazae, wapakati watoto. Wale ambao hawajaishika fedha, anashika fedha inakimbia inapukutika, yaani inapukutika kama nini, inakimbia kama mshale. Leo ataanza kushika pesa mkononi itakaa. Maana tumeshamgundua shetani. Kazi ya shetani ni kuharibu, ili kukatisha tamaa, anatuma mashambulizi. Na tena niwaambie kitu, sio kwamba tunaposema laana, sio kwamba laana tu eti kwa sababu ni ndugu yako atakuloga. Hata mtu baki anaweza akatumia mawakala. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mtu baki tu, yaani si wakala wa shetani, anaweza pia akafanya mambo na usifanikiwe. Wakala wa ibilisi akiona kabisa huyu anapokwenda na kufanikiwa, anaanza kutafuta kama muamini kama ni Balaamu. Sasa wewe mwende kwa nani wale, kwani alikosa kitu? Balaamu alikosa kitu? Ipo kwenye kitabu gani? Tutasoma jioni. Kwenye Hesabu. Kwenye Hesabu. Anatumwa ende akawalaani. Hey, aende akawalaani tu. Akawalaani. Ukiuliza sasa wamekosa nini? Hawajakosa chochote. Nasema wajinga hao. Watafanikiwa hawa, watatutesa. Hawa watafanikiwa, watatutesa hao.
Moria, wakifanikiwa Moria, wataanza kututishia sisi makanisa makubwa. Sisi tulitangulia. Sisi tulitangulia. Hawezi wakatuzidi wale watoto wadogo wameanza jana wale. Tunafunga milango, tunafunga kila kitu. Funga mafanikio, funga kila kitu, wasipenye kwa chochote. Lakini Mungu wetu anasema yeye anaweza yote. Hakuna shindwalo. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya mambo yasiyowezekana yawezekane kwa neema iliyozidi. Kwa neema iliyozidi. Kwa neema iliyozidi. Soma hiki nani kitabu alafu tusimame tuende kumwomba Mungu. Isaya 43:18 na 19. Mungu hataki kudumaa. Sema Mungu tusio watu wa kudumaa. Tuwe watu wa kusonga mbele.
Isaya
43:18.
43:18
Ndio.
nayo inasema
Ndio.
18 inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Siyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari yale ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, litachipuka. Nitarudia, tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Rudia. Ndio. Ndio.
Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
Ndio. Amen. Huyu ndiye Mungu ni ahadi zake. Sema atafanya jambo, yani hata jangwani maji yatatoka. Hata jangwani maji yatatoka. Kwenye lile jambo ambalo haliwezekani kabisa, lile jambo ambalo kwa akili ya kibinadamu limeshindikana, lakini Mungu analojibu, anasema atafanya maji hata jangwani. Atatenda jambo, atafanya njia pasipo njia. Aliyeigawanya bahari ya Shamu ili wapite, na walipopita alifanya jambo jingine ili wasiendelee kushangaa bahari, akairudisha, kwa sababu alijua mbele tena kuna mambo yanaendelea, kuna mambo yanaendelea mbele, kuna mambo utapigwa tena. Kwa yaani, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Mungu wetu anataka kufanya mambo makubwa. Mungu wetu anataka kutenda jambo kubwa, jambo kubwa. Bwana atafanya humu humu ndani, watumishi wa Bwana, humu humu Moria. Hata subiri wahubiri wa kimataifa watoke mbali, humu humu ndani tunamuita Bwana jioni, asubuhi ya leo. Tunamuita Mungu asubuhi ya leo. Alafu tunamhakikisha Mungu wetu ya kwamba lazima, lazima yatokee. Lazima Mungu afanye. Lazima Mungu afanye. Watumishi wa Bwana, niongee neno moja. Katika maisha Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, kaweka duniani kwa maana ya kuzaliana. Mwanamke akikosa mtoto, nyumba haina amani. Nyumba haina amani. Nyumba haina amani. Baba anakuwa anakosa amani. Baba anakosa ujasiri. Kosa ujasiri. Huyu Mungu aliyempa Hana mtoto, aliyempa Hana mtoto, leo wape watoto wetu watoto. Leo watoto wetu wapate watoto leo. Yaani sio watoto waumbike tumboni leo. Leo Mungu atende jambo siku ya 14 ya maombi yetu. Mungu ajidhihirishe. Damu yake inanena mema. Damu yake inanena mema. Wakati wote inanena mema. Inanena mema damu ya Yesu. Mesema hakuna jambo ashindwalo. Hakuna jambo ashindwalo. Sema hajawahi shindwa, hajawahi shindwa. Wala hajawahi shindwa. Wala hajawahi shindwa. Mungu hajawahi shindwa. Asiyelala, asiyesinzia. Yaliyoshindikana kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Uliosema madaktari haiwezekani, kwa Mungu yanawezekana. Madaktari wanaongea mengi, haijalishi, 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 haijalishi nguvu imekosekana, haijalishi. Mungu anayo nguvu ya kutoka mbinguni. Mungu anataka kutenda jambo ambalo Moria, tumuinue Mungu wetu, tumuinue Mungu wetu. Tutasema Mungu unaweza, Mungu unatosha. Yule anayetaka kupakata mtoto mwaka huu anapita mbele. Anayesema nataka mtoto, imetosha. Tumesema yatosha, yatosha. Pita mbele unayetaka ubebe mtoto mwaka huu. Jambo jipya. Mwinjilisti shika maiki. Jambo jipya Mungu anakwenda kulifanya. Mwinjilisti shika maiki. Mungu atakwenda kufanya jambo jipya, jipya, jipya. Mtoto ni nini kwa Mungu? Mtoto ni kitu gani mbele za Mungu? Mtoto ni nini? Kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume. Kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume wapo. Mungu amekaa anasubiri ni nani aseme neno ili atimize. Seme neno ili atimize. Ramasakatekita. Remoseketekita. Uramasekita. Ramasakata. Rapasakata. Urimasete. Ukanda kurisiki. Sarakata. Ramasakata. Uliyepita mbele, anza kumuona Mungu anatenda jambo. Anza kumuona Mungu anashughulika. Anza kumuona Mungu yupo ndani yako. Maana Mungu hayuko mbali, hayuko mbali, yuko ndani yako. Yuko ndani yako, yuko ndani yako. Mungu yuko ndani yako sasa anakusikia. Chungu wako ameuona. Maumivu yako ameyaona, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Kanisa la Mungu, tutaomba sana. Tutaomba sana na Mungu atatenda. Tutaomba sana na Mungu atatenda. Na Mungu atatenda. Nataka mwaka huu wapakate watoto wa kike na wa kiume. Kama ni mapacha Bwana awape. Awape, awape, awape. Awape. Vizazi vinavyopoteza watoto vikatunze watoto mpaka mwisho. Maziwa haya yanyonyeshe sasa. Inatosha Bwana, inatosha. Inatosha Yesu, inatosha. Inatosha. Inatosha, kilio chao umekisikia. Uliyesikia kilio cha Hana, uliuona uchungu wa mwanamke yule. Uliuona.